Naitwa Assistant Inspector Makame, ni mkuu wa trafiki wilaya ya Kawe, ndio msimamizi mkuu wa masuala ya usalama barabarani katika wilaya nzima ya Kawe. Hii ni ajali, of course ni ajali inaonekana ni mapema sana, ni asubuhi, lakini chanzo cha ajali hii kwa mujibu wa mashahidi wanasema kwamba ni gari ndogo, wakati wana down flow wote ikahama kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Sasa katika ile gari kubwa, katika ile kukwepa, ndo akajikuta ameingia reserve road kama hivi. Of course ni ajali mbaya, lakini hamna majeruhi, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ni dereva tu mwenyewe ameumia sehemu za miguuni, sijajua ni kiasi gani, nataka niende pale, amewaishwa pale Ramisia hospitali. Lakini ni waase tu watumiaji wa barabara, hususan vigari vidogo vidogo hivi, waendeshe magari kwa kiwa na utimamu, waangalie nyuma kabla ya kuhama kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Mara nyingi hiyo ndio inakuwa sababu kubwa, kwa sababu hii kuna downflow. Sasa unakuta gari kubwa kama hizi nazo wamejiachia kidogo. Sasa huyu naye anahama tu au anaongea na simu na vitu kama hivyo. Sijajua, nafuatilia, uchunguzi zaidi unaendelea, lakini ni waase tu kwamba wawe makini barabarani. Barabara kama hizi za Dar es Salaam haupashi kupata ajali. Yaani kwa kifupi, ili eneo ni linaonekana ni la barabara, magari yanakwenda yanarudi. Of course hatuwezi kupanga kila point ya askari, ni ngumu sana. Tunapanga zile sehemu ambazo ni nyeti na unyeti pia wa askari. Lakini vile vile mimi nilikuwa nawaambia tu wa Tanzania, usifikirie kwamba Tegeta tu Tegeta, hapana. Ni madereva wenyewe, fikra zao yakinifu zinakuwa ndogo. Ye ameshaona ni down flow, hakuna sababu ya kuendesha kwa mwendo kasi, wenda taratibu, lolote linaweza likatokea. Sasa hapa ina maana gari kubwa ilikuwa ni speed ndefu kubwa sana, alikuwa na speed ndio maana. Lakini kama angekuwa na speed ya kawaida angeweza kuokoa hii habari ya ajali au kusababisha yeye mwenyewe kujeruhi. Sio turudi pale pale tu kwamba askari kuwepo kila point sio sababu. Sababu madereva wanatakiwa wajitambue sasa, watambue kazi yao, watambue wanatakiwa wafanye nini, sehemu gani wanatakiwa utembee mwendo mkubwa, sehemu gani wanatakiwa utembee mwendo mdogo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya strategic plans kama vile kuweka, ukipanda juu pale kidogo utakuta kuna kamera zetu pale, ili mradi kupunguza tu. Sasa kutoka pale mpaka hapa dereva tena katia gia na askari pale wapo. Kwa hiyo ni uzembe tu wa madereva na kuto kujitambua. Cha msingi tutachukua hatua kali sana, hatua kali sana kwa madereva kama hao.
Madereva inabidi wawe makini barabarani, kwa sababu kama hawatakuwa makini wataendelea kupata ajali kama hizi, ajali ambazo zinakuwa hazina mpango.
Hii ajali imetokea, sisi tumeiona. Tulikuwa tuko pale Tegeta pale tumesimama. Tunaona gari imechomekea gari mbele na magari mengine yalikuwa kwa upande wa kule na upande wa huku. Huyu dereva alikuwa anatoka juu kule anashuka kuja Tegeta. Baadaye ghafla akabidi atoe kwa sababu amechomekewa. Akabidi atoe upande wa huku ndio ajali ikatokea.
Kwenye ajali kuna watu wangapi ndani ya gari yani?
Ndani ya gari hiyo walikuwa watu wawili, dereva na mwenye gari ambaye ndio bosi mwenyewe.
Na hali zao unamuona mpaka sasa hivi nyewe kabisa mashuhuda, mmewasaidiaje mpaka sasa hivi?
Sisi tumewasaidia kutoa vitu hapa mpaka sasa hivi dereva yule mguu wake ndio umeumia kidogo, lakini sio sana. Amepelekwa hospitali ya Binsiani.